Wameleta mtu amekufa. Wakasema mchungaji, huyu kafia hospitali. Sasa tunataka muombe. Nikasema weka hapo. Unajua imani ni kitu ya muhimu sana. Amen. Weka hapo. Tukaomba katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wachungaji tulikuwa 50, hatukuamini. Tulijitayarisha kwamba asipofufuka tutoroki. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nashukuru meza kuu, mkurugenzi wetu mkuu wa uinjilisti pamoja na kamati yake na meza kuu, tunawashukuru sana. Amen. Kwa kweli hakuna jambo jema sana kama tukiwa na vijana. Vijana wote mlio wainjilisti mbarikiwe sana. Mimi niliokoka na miaka 17. Na nilipookoka na miaka 17 nilianza kuhubiri hata sijabatizwa. Maana Assemblies Dodoma ilikuwa haipo. Hasa nikahubiri mpaka watu wengi waliokoka. Kule Mdemu waliokoka watu 300 kwa mpigo. Maana mimi niliokoka kwa maono. Na mpaka hii Bible school mnayoiona kulikuwa na poli, tulifyeka watu wawili tu. Tulikuwa mimi na Ngobito. Tukafyeka, Ngobito alikuwa pande huu na mimi upande huu. Tulikuwa tunafyeka tunalima mpaka mnaona majengo haya yamejengwa. Amen. Na mimi nilipoanza kuhubiri, Bwana alifanya kazi kubwa sana. Jambo la kwanza, Dodoma ilipata uamsho na watu wengi waliokoka sana. Na mpaka sasa kazi ya Dodoma inaendelea. Na ndio maana mnaweza kuona hata makao makuu yamejengwa. Nilipokuwa na mwinjilisti kijana nilipambana na mambo mengi. Lakini vijana ninyi ni wazuri sasa hivi. Si tulifanya uinjilisti kwa vigumu sana. Kwanza tutembea kwa miguu. Ndugu mkurugenzi, tutembea kwa mguu, tulilala chini, tulikosa vyakula, tulikosa nguo, tulikosa usafiri, lakini tulitembea na tulifanya kazi kubwa sana. Na baada ya kwenda mi Bible School Arusha, na ndipo nilibatizwa. Na nilipobatizwa pamoja na wenzangu, wenzangu walienda Mwanza, na walipoenda Mwanza akamhubiri Moses Kulola akaokoka. Na mimi nilihubiri watu mbalimbali wakaokoka, na Dodoma ilikuwa na watu wengi sana. Ila sasa nisizungumze marefu, maana wanatupa dakika chache, tusije tukaenda mbali alafu tukakosea. Amen. Maana mbele mna vitu, mwingenipa mapema. Unajua sisi ni baba zenu, tuna mambo mengi. Amen. Mimi nimefanya mikutano, nimechunga makanisa mengi. Nimechunga makanisa hapa, nimechunga makanisa Arusha, nimechunga makanisa Babati, na nimechunga makanisa mbalimbali, na nilikuwa mwinjilisti. Nimehubiri sana na Moses Kulola miaka 20. Tulihubiri kule Dar es Salaam, Mwene Songole akaokoka akiwa hajaoa. Tulihubiri kule Dar es Salaam, Kakobe akaokoka. Alikuwa hajajiunga na kanisa, alikuwa anauza. Nataka niwaambie ushuhuda ambao mlitunyima tusiwashuhudie. Alafu mnanipa dakika 5. Amen. Nilienda pale Iringa nikahubiri. Wakaniletea mtu amefungwa. Jamani, ndani waambie wainjilisti tuna tabu sana. Afadhali nyinyi vijana sasa hivi mambo yenu mazuri, tena tiki tena poa. Kwanza mna mkurugenzi kijana, ana gari nzuri, ana elimu nzuri, ameandika vitabu, nasoma vitabu vyake vizuri mpaka anatetemekaga. Maana wenzetu wanafanya kazi na vitu walivyo navyo. Hasa vijana, mimi nahubiri kule Iringa kule. Nilipokuwa nikihubiri Iringa, nimeacha kwanza Mbeya, Iringa. Ninahubiri, nimesimama, wakaleta mtu amefungwa miguu, amefungwa na miti, mikono Amefungwa na minyororo. Nikasema hapa ni kazi. Mliwahi kuona hiyo? Bwana asifiwe sana. Ana nakwambie tulikuwa na imani ya kung'oa milima. Amen. Nikasema kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai na kuamuru leo pepo toka. Akaanza kusukua miguu hivi, nikasema fungua. Wakasema mchungaji alipiga watu, nimwambia fungua. Najua sisi tulioamini ni amri. Mnajua sema tuna amri. Amen. Wakamfungua. Baada ya kufungua jamaa alitulia kama kafungwa, anasema sasa amepona, mpelekeni bafu mkamuogeshe. Wakampeleka bafu wakamuogesha, tukampa nguo zingine, jamaa akapona moja kwa moja. Kwa nini? Kwa uwezo wa nguvu za uinjilisti, kwa uwezo wa nguvu kubwa. Tukafanya pale mkutano Mbeya, nguvu za Mungu zilishuka, watu wengi sana waliokoka. Tukafanya pale Temeke, Masalu na mke wake akaokoka, walikuwa visura wanakaa kwenye baa, wakaokoka. Na mwene Songole akaokoka, hajaoa, na mke wake. Na niwaambie watu wengi tumewahubiri wameokoka. Na tena nani kwambie, si hivyo tu, hatuhubiri ovyo ovyo, tunahubiri kwa sababu tumelijua neno, na neno la Mungu ndio nguvu ya wainjilisti. Pasipo neno la Mungu hakuna nguvu. Mwaka jana nilikuwa Kongo. Hebu niwaonyeshe tu vitu ambavyo nimeletewa siku nyingine nikashangaa. Siku moja wakaniletea mfu amekufa. Wamebeba wanaweka mbele tena. Najua kuna saa zingine unaweza kukimbia. Wameleta mtu amekufa. Wakasema mchungaji, huyu kafia hospitali. Sasa tunataka muombe. Nikasema weka hapo. Unajua imani ni kitu ya muhimu sana. Amen. Weka hapo. Tukaomba katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wachungaji tulikuwa 50, hatukuamini. Tulijitayarisha kwamba asipofufuka tutoroki. Najua kuna kutoroka. Amen. Lakini Mungu alifanya kazi, yule jamaa akafufuka, na alipofufuka nguvu za Mungu zilitembea, na kesho yake mkutano ulikuwa mkubwa sana, hata watu wakashangaa kwamba kuna nguvu za Mungu. Niliombea wagonjwa kuanzia asubuhi mpaka usiku, sijapumzika, kwa sababu nguvu ya uinjilisti ni nguvu inayofanya kazi, na ni nguvu yenye uwezo, na ni nguvu yenye kipawa. Natangaza vijana, pokeeni hiyo nguvu ya uinjilisti. Nikiwa pale Njombe nikihubiri. Jamani, napozungumza ni kitu cha wazi, sio miujiza ya ovyo ovyo. Nasikia wainjilisti, sisi tuna miujiza iko wazi, sisi wainjilisti. Nyinyi hapa mna miujiza iko wazi, mna habari wazi. Kihubiri pale, niko Njombe, nimehubiri, nimepumzika, nikamwona jamaa mmoja akija. Sasa mchungaji, niombee. Kwani kuombee? Sijapata mtoto miaka mingapi? 20. Amen. Anaitwa Tweve. Tweve huko hapa bila shaka. Upo Tweve? Simama. Huyo hapo. Njoo. Aliombewa kama utani miaka 20. Hebu sema kidogo, wewe ni mwinjilisti wa taifa, sema kidogo. Sikupenda nikuambie maana I'm talking things is good. I'm not talking.
Ngoja nipande juu, upendeleo maalum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilipooa mke wangu nilikuwa halmashauri ya mji pale Njombe. Mke wangu alikuwa personal secretary wa mambo haya mashirika haya ya niseme ni vyama vya ushirika hivi. Kwa hiyo tulipo ndio namaliza hivyo. Tulipomaliza tu kuoana miaka ikapita. Sasa huyu mzee alikuwa anatembea sana. Alikuja Njombe mara nyingi. Njombe alikuja. Alikuja kwa sifa mbili Njombe. La kwanza akitoka pale, mimi kwa mzee wa kanisa nampa bahasha nzuri. Kwa hiyo tukiita tena mwakani anakuja.
Siku nyingine akaja mara ya pili akaniuliza, una watoto wangapi? Sababu tangu naoa mpaka leo hakuna mtoto. Akasema kesho omba ruhusa, alafu njoo na mke wako saa 4 hiyo. Alikuwa tukamfuata. Sasa siku ile alichokifanya mzee huyu cha ajabu sana. Huwa naambia watu mara nyingi. Tumefika na mke wangu pale, tuna hela lakini hatuna mtoto. Tuna kazi nzuri watu wawili lakini hatuna mtoto. Akasema huyu mchungaji, fanyeni hivi mkono, tukafanya mikono na hiyo. Akasema anzeni kuimba. Nakumbuka pale leo. Nikasema mimi tuimbeje? Anasema semeni nimepata mtoto. Nimepata mtoto. Sasa mimi nikakazana na imba na kiu na watoto. Kwa hiyo mama naimba na mimi naimba hapa. Sasa alichonikwaza siku ile huyu. Tukaimba sema nendeni kwa amani ya Bwana. Bila kuniombea. Sasa ninapotoka sasa pale nafika mlangoni kula sema wewe najua umekwazika. Nimekuombea sana usiku. Hapa sasa nimalizie. Akaomba kifupi, Mungu naomba kuanzia sasa apate watoto. Watoto wanne, nikapata wa kwanza Samueli, wa pili mwanamke Tiberi ameshaolewa, na wajukuu. Wa tatu Shedraki mwanaume, wa nne Sayuni, na mgoja Yesu aje.
Bwana asifiwe. Haleluya. Jamani wainjilisti, mna kazi nzuri. Hebu sema tuna, tingisha hivi mkono. Sema tuna kazi nzuri. When we are preaching the gospel, sema. Semeni Kiingereza. Amen. Nataka niwaambie ndugu zangu, vijana wazuri, muna masipika, muna magari, muna nyumba nzuri. Jamani, nataka niwaambie kazi nzuri duniani ni kuhubiri Injili. Haleluya. Mimi nimehubiri Amerika, nimeenda Amerika mara 7 nikihubiri Injili. Niliingia kanisa la wazungu, wanakunywa, wako ndani huku wanakunywa soda, huku wengine wanasoma magazeti. Nikasema hawa wapumbavu, ngoja nianze kuhubiri. Unajua bwana, Injili inamweka mtu chini. Niliposimama pale nikasema hapa ni kanisa la Mungu. Weka soda chini, weka kila kitu chini. Okay, wakaweka. Nikaanza kuhubiri Injili. Nguvu za Mungu zilishuka, watu walianza kuanguka. Uwezo wa Mungu ukishuka, nguvu za Mungu zinatembea, na zikitembea, nataka nikwambie, siku hiyo nilimuona mkono wa Mungu. Jamaa mmoja alikuwa mnene, ana vidonda, akapona. Na alipopona, na nikwambie, walipigiana simu ya kwamba damani, huku kuna mhubiri. Nikatembea Amerika nikihubiri miezi 3 nikizunguka. Amen. Injili. Na mimi ndio nilikuwa wa kwanza Dodoma kwenda Amerika. Na pia hakuna mhubiri wa Assemblies alienda Amerika isipokuwa askofu tu. Kwa nini? Nimeshaenda Amerika mara 7. Kwa ajili gani? Injili. Nataka niwaambie vijana, hubiri neno la Mungu. Na nilihubiri na nifanya kule, nilichunga hata kanisa nikiwa Alabama, nikachunga kanisa la wazungu miezi 6 nilikuwa pale nikichunga. Jamaa mmoja aliniachia, askofu mmoja anaitwa Mariego, yuko kule Uyole kule. Aliniachia akasema, mchungaji, mimi naenda likizo, wewe chunga hapa kanisa. Nikachunga. Bwana asifiwe sana. Injili tulio nayo ni uweza wa Mungu. Sasa wengine hapa anasema hivyo, mzee, kwa nini unasumbuka? So ukae tu, hamsome maandiko. Maandiko yanasema uwe mwaminifu. Hebu sema uwe mwaminifu mpaka kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Haleluya, haleluya. Nataka niwaambie wainjilisti, tuna taji ya uzima ni kuhubiri Injili. Nilikuwa kijana nami sasa ni mzee, sijamwona mwenye haki ameachwa. Mwenye haki haachwi. Vijana wenye haki hamtaachwa. Samahani rafiki yangu, samahani, njoo uje. Unajua nyinyi hata mkisoma, mimi ni mzee tu.
Mimi ndio naweza kuwabariki, wewe unaweza kunibariki?
Hapana, hapana.
Can you bless me? Why?
Wewe ndio mkubwa.
Yeah, yes, you are still young.
Yeah.
Ninaweza kukubariki.
Baba.
Tulia bwana, soda utaleta tu. Mimi nitaita soda mlete. Jamani, hebu afate katibu, nani mtunza hazina? Katibu njoo. Msaidizi. Msaidizi. Jamani, ngoja niwaambie. Hapa mimi sina majivuno. Msifikiri nawafanyia majivuno, nafanya haki yangu. Hata wasome wawe na digrii 7, 20, mimi ni baba tu. You know, I'm going to bless you now. You know, professor, mimi ni baba yako. Unaweza kuwa na professor. Ngoja nikwambie, mimi nimesoma Amerika pia. Nimesoma Tulsa, Oklahoma kwa Robert. Nimesoma pale. Lakini sikusoma kama wewe. Mimi sina uprofesa, mimi na udaktari tu. Daktari elimu ndogo sana. Lakini mimi ni mzee, nina blessing, naweza kukubariki. Na nikubariki inawezekana. Biblia inasema mtakaowabariki nitawabariki, mtakaofunguliwa mtafunguliwa. Nataka nikwambie mkurugenzi mkuu, umefunguliwa tangu leo katika jina la Yesu. Bwana akufungue tangu leo, na nguvu za Mungu ziwe juu yako tangu leo, na uwezo wa Mungu ukitembea juu yako tangu leo. Msaidizi umebarikiwa tangu leo, na Mungu afungue mlango, ubarikiwe tangu leo. Wewe katibu mkuu, profesa, ubarikiwe na umebarikiwa tangu leo, na Bwana awe pamoja nawe na akufungulie baraka katika jina la Yesu. God bless you. Professor, God bless you. Mungu akubariki sana. Nenda mkakae. Samahani kwa kuweka hapo magoti chini, ndio unyenyekevu. Haleluya! Haleluya! Vijana, hubirini neno. Hubirini neno. Na naona mimi nina miaka 88. Na miaka mingapi jamani? Mimi ni mzee, si mzee? Kweli? 88. Sana nikwambie. Nikwambie. Amen. Nikikwambia sio majivuno, ni imani. Mimi siendi hospitali. Siendi wapi? Kwani siendi? Sio kwamba najivuna. Anasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya, na magonjwa hayatakaa mwilini mwenu, na magonjwa yataondoka. Nataka niwaambie tuna hospitali, na hospitali yetu ni Yesu, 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 Yesu. Alafu ngojeni. Wale walitupa sadaka hapa, wengine waendelee kutupa hapa sadaka. Tupa sadaka yako hapa. Unajua hata usiponibariki na sadaka mimi nimebarikiwa. Kwani unaniona mimi mdhaifu hapa? Mimi sio mdhaifu bwana. Tupa sadaka hapa. Hatuna neno, tupa hapa sadaka. Alafu nitawaombea tu. Bwana asifiwe sana. Mwaka jana nilihubiri mikutano 10 kule Kongo. Na Mungu alifanya kazi kubwa sana pale Kongo. Na ukitaka kujua, unajua sisi hatupati heshima tu hapa. Kwani hatupati heshima? Hatujasoma. Tatizo anasema, this old man is not an education man. But let us tell you, the word of God is a power than all education. Kwa sababu nguvu ya Mungu ni nguvu ya pekee. Na nguvu ya Mungu napenda ishuke mbele za vijana, hasa kwa mkurugenzi anaongoza kanisa kubwa. Mkurugenzi ubarikiwe, na umepanga mpango mzuri kwamba sasa tutaenda kule Bariadi kuhubiri Injili kwa uwezo na nguvu za Roho zishuke, na Bwana atakuwa pamoja nanyi na atawasaidia. Amen. Jamaa mmoja amenigusa sana leo. Mjaki amenigusa sana. Unajua imani ni kitu kingine sana. Nataka niwaambie wainjilisti wazuri, vijana. Nataka nikwambie mkurugenzi, una vijana wazuri sana. Hao ukiwatumia nguvu za Mungu zatembea. Si tulikuwa watano tu. Tulikuwa wangapi jamani?
Watano Tanzania nzima tulitingisha. Mpaka tulihubiri daktari mmoja anaitwa Mdachi akaokoka. Tuliingia mpaka kwa Nyerere mtoto wake akaokoka, tukambatiza anaitwa Ana. Maana tulihubiri injili isiyokuwa na mchezo. Tulitembea kwa miguu, tulikaa chini, tulipata mateso, tulipata mateso makubwa. Na nataka nikwambie, mimi Mungu alinibariki tangu ameniita Mungu, nimetembea kila nchi. Nimeenda kwa huko Amsterdam kwenye mkutano wa Billy Graham. Nilipoenda kwenye mkutano wa Billy Graham kule nilipata baraka. Pia nilienda Azusa Street, tukaenda na mtu mmoja anaitwa Isaya Zozo. Isaya Zozo upo? Zolo. Isaya Zolo njoo. Huyu tulilala pamoja kule Amerika kwenye mkutano mkuu wa uinjilisti wa Roho Mtakatifu Azusa Street, tukiwa na mtu mmoja Mwinjila. Hebu sema kidogo bwana. Tulikuwa pamoja bwana.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilipata nafasi pamoja na Watanzania wengine pamoja na baba yetu hapa. Nilikwenda Azusa katika sherehe iliyoitwa Azusa Street Centennial. Ilikuwa ni sikukuu ya kusherehekea miaka 100 ya kumwagika kwa Roho Mtakatifu. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Nakumbuka mambo mawili ambayo mimi kwangu yalitokea pale pamoja na kufahamiana na mzee huyu hapa. Jambo moja, siku moja tulikuwa kwenye nyumba tuliyokuwa tunakaa. Tulikuta kwenye chumba pale tulipokuwa tunakulia kuna chungwa limewekwa pale. Lakini lile chungwa siku moja tunakunywa breakfast likadondoka. Nikawaambia wenzangu kuna tetemeko la ardhi. Wakasema hamna bwana. Nikamwambia hili chungwa tumelikuta hapa, mbona linadondoka? Kutakuwa na kitu kimetokea. Baadaye tunasikia tangazo kwenye taarifa ya habari kwamba limetokea tetemeko kule katika kusini mwa Marekani karibu na visiwa vya Caribbean. Limetokea kule. Lakini kitu kikubwa, lakini kingine kilichotokea, tukiwa kwenye mkutano ule tulikuwa tunaimba, tumekaa Watanzania hivi. Kulia kwangu alikuwa amekaa dada mmoja. Wakati tunaimba tunachezesha mikono, yule dada mimi nikamgusa kwa bahati mbaya, sina mpango wa kuwagusa watu kwenye ibada. Akapiga ukelele akasema What? Nikamwambia what? Akasema I had a big tumor here and now I'm healed. Nimepona. Kwa hiyo tulikuwa na huyu baba. Jina la Bwana libarikiwe.
Thank you very much. Thank you very much. God bless you too. Sasa sisi, mimi nimehubiri nchi nyingi. Nasema lugha nyingi. Sio kwamba nimejifunza, ni ujasiri tu. Huyu jamaa huyu mjaki alinichemusha sana mchana. Kwa nikawa pale nililia, tunataka vijana wahubiri injili. Mnajua sasa hivi nyinyi vijana mna watu wazuri sana. Hebu angalia wote ni wazuri tu kabisa. Watu maelfu wanashindwa kuitingisha Tanzania. Bwana asifiwe sana. Tutaitingisha Tanzania kupitia ninyi. Haleluya. Mimi ninatunza wajane 150, na watunza, nawapa chakula, nawapa nguo, na ni ishara, yani hiyo huduma hiyo ni ya muda mrefu sana. Na Mungu anabariki. Na mimi usikini na kanisa, mimi na kanisa dogo, lakini nahubiri injili kila mahali nikitaka, hakuna kuomba nauli, na kwenda tu, maana Mungu ananilipia nauli. Nimepanda ndege za kila aina, nimelala hoteli za kila aina, siombi mahali pa kulala. Hata hapa nilipolipa silali hapa mimi. Leo ndio nimekula hapa, sili hapa. Kwa nini hapa bwana? Mimi ni mwinjilisti, Mungu amenibariki. Kwa hiyo Mungu abariki sana. Kwanza namshukuru sana mkurugenzi Changalika. Huyu nimesoma vitabu vyake vizuri sana. Sijui kama mmesoma kitabu chake, asema toeni sadaka. Kitabu chako bwana umewagawia hawa watu. Weka vitabu vingi. Kwa kitabu kile uliandika umetulia. Mimi kilinigusa sana kile kitabu na ninakitumia. Amen. Kongo nilihubiri wakanikamata. Nikahubiri miezi mitatu niko kule nazunguka mwaka jana. Na niliporudi nataka kwenda Amerika. Wa Amerika wakanikataa. Mimi nimeenda Amerika mara 7, wakakataa, wakasema kuna uchaguzi bwana, acha uchaguzi upite. Na nilikuwa nimetoa hata pesa zangu, nikasema potelea mbali wa Amerika siji kwenu tena katika jina la Yesu. Amen. Siendi. Kwa hiyo Mungu akubariki sana Changalika, ubarikiwe sana na Mungu akusaidie sana Msuya, na Mungu awe pamoja na wewe na akubariki. Amen. Mke wako yuko wapi?
Okay. Mungu akubariki sana. Ndugu yangu nani? Okay. Moshi sehemu gani? Aha, mimi nimehubiri sana Msalanga, waliwekwa walevi wapiwa walikuwa wanaanguka pale. Na mimi nazungumza Kimachame, nimehubiri Machame, tumepata vita sana na Lazaro mpaka tukapigwa, mpaka karibu tuuawe. Yuko mmoja mpale mmoja alipigwa kweli kweli, anaitwa Yakobo akazimia. Tulipata injili kwa damu. Ndio maana mnaona hapa tunakaa kama watu waliozubaa, hawana kwao. Nataka niwaambie sisi bado wazee. Mimi nitamalizia uzee wangu mpaka kufa. Mtaniona nakuja kwenye mikutano. Mkutano wa wanaume nilikuwa naenda. Nilienda mpaka mkutano wa wanaume, mpaka wanaume wakashangaa, kanipa license, na nina license ya wanaume. Kwa sababu aliniona mimi sikosi mikutano. Na Mungu akubariki sana mkurugenzi.
Asante sana baba. Hebu inua mikono yako mshangilie Mungu kwa ajili ya baba yetu. Tunamshukuru Mungu sana kwa hazina ya hawa wazee wa injilisti. Ni hazina ya baraka sana kwetu. Swila Samson Swila, barikiwe sana rafiki yangu. Ushuhuda wako umetutia nguvu sana. Asante sana. Asante sana. Niombe mkurugenzi Mary yuko wapi? Ah, okay. Hiyo sadaka imetolewa, mkishahesabu mkamaliza, mpeni mzee wetu mzee Kuselya. Na ebu mzee baba njoo. Ilete tu hiyo kwanza, alafu mtamhesabia. Njoo, njoo. Njooni tunayo sadaka. Simameni awatamkie baraka mzee. Hebu waombee tu mara moja. Waombee baraka, wametoa sadaka hiyo. Hiyo unabeba.
Haleluya. Nataka niwaombee. Bwana Yesu Kristo Mwokozi wetu wa ajabu, bariki wainjilisti hawa Bwana, wabariki Mungu. Najua utawatumia maana ni wengi. Sisi tulipindua Tanzania watu watano tu, Tanzania ilipinduka. Na Bwana enda kuwatumia watu hawa. Na pia bariki sadaka zao walizotoa. Mungu naomba uzibariki na watie nguvu kwa sadaka hizi, e Bwana. Baba nakushukuru. Ubariki Bwana kamati ya uinjilisti yote nzima. Bariki waimbaji wa kwaya, bariki watu wote wainjilisti wa taifa, e Mungu. Baba nakushukuru nikisema asante Mungu, naweka yote mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Amen.
Basi wakati huu nikaribishe wale watu wa geti waweze kushuhudia kwa kifupi. Watu wa geti tafadhali, yule ambaye amejiandaa.